Watu wanne wamefariki na wengine 12 wamejeruhiwa baada ya gari lililokuwa katika msafara wa mazishi aliyekuwa makamu wa rais wa Malawi Saulos Chilima kuwagonga waombolezaji Jumapili usiku. Taarifa za jeshi la polisi zimeeleza kuwa ajali hiyo imetokea wakati msafara wa magari hayo uliokuwa ukisafirisha mwili wa Saulos Chilima kwenda kijijini kwake aliyefariki katika ajali ya ndege na watu wengine wanane. Gari liliparamia umati wa watu uliokuwa ukiomboleza katika kijiji cha Ntcheu katikati mwa Malawi. Msafara ulijumuisha magari mengine ya kijeshi, polisi yakielekea Nsipe, kijiji alikozaliwa Chilima, kilomita 180 kusini mwa mji mkuu wa Lilongwe, kabla ya mazishi leo Jumatatu, ambayo imetangazwa kuwa siku ya mapumziko. Imeelezwa kuwa maelfu ya watu walikuwa wamejipanga barabarani ili kuona jeneza la makamu wa rais, na kulikuwa na mvutano kati ya njia hiyo, huku waombolezaji wakitaka msafara usimame ili waweze kuliona jeneza, huku wakidaiwa kurushia mawe msafara huo.